Zangu Waislamu wapendwa, kwanza nawatakieni nyote Ramadhan Mubarak. Kwa kweli ni neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuweka tena hai tukaweza kufikiwa na Ramadhani nyingine kwa rehema zake Allah, wakati tumewazika wengi katika ndugu zetu tuliokuwa nao mwaka juzi na mwaka jana, na leo hivi hatupo nao. Hawajatuacha kwa mapenzi yao, wala hatujabaki sisi kwa werevu wetu. Kila mmoja amewekewa siku yake, na kila mmoja siku yake ikifika lazima aondoke. Waliokwenda mbele za haki Mwenyezi Mungu awarehemu, na tuliobaki Mwenyezi Mungu atujalie imani na mwisho uliokuwa mwema, na atupe uwezo wa kuweza kutumia hizi misimu ya kheri katika njia za kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Kipindi chetu ndugu zangu katika mwaka huu itakuwa ni Jaddid Imanak, ifanye upya imani yako. Kwa kweli mwaka huu ningetaka sana kuzungumzia ni kwa njia ipi tutaweza kujaddid imani zetu. Waislamu wapendwa, hakika imani inachakaa katika moyo wa mmoja wenu kama inavyochakaa nguo. Muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kufanya upya imani zenu au imani katika nyoyo zenu. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na Abdullah bin Amr, wa hadithun sahih. Imani inazidi kwa taa na imani inapungua kwa maasi, na kwa kila mu'min awe na pupa katika kuifanya upya imani yake na kuizidisha. Hivi ndivyo hadithi ya Mtume inavyotuongoza. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika imani inachakaa, yani inapevuka katika moyo wa mmoja wenu kama vile, na inadhoofika vile vile katika moyo wa Muislamu. Na kwa sababu hiyo ndo utaona pale mwanadamu anapokuwa mvivu au anapopatwa na uvivu au na uchofu, na vile vile kuteleza wakati mwingine akafanya maasi na akafuata nafsi, basi imani ndivyo inavyochakaa katika moyo wa Muislamu, kama vile mfano wa nguo iliyovaliwa sana mpaka ikakosa ule uzuri wake na ule upya wake. Kisha akatutaka Mtume tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu aifanye upya imani zetu kwa dua, kwa matendo yaliyokuwa mema, kwa kusimama na ibada za faradhi, kwa kujitolea, kwa kuimarisha nyoyo zetu kwa imani, kwa kutoa sadaka, kwa kuangalia wanyonge na maskini na kuwasaidia, kwa kufikiria aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kisheria na vile vile za kilimwengu, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi na istighfar, kujilazimisha kukaa katika vikao vya dhikri na ilmu, kama ilivyopokelewa vile vile katika athar ambayo ameitaja Ibn Abi Shayba an Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu asema, alimwambia ijlis bina nu'min saa, njoo tukae kidogo tuamini, yani tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ajaddid, afanye upya imani zetu. Kwa hiyo tajdidul iman, ndugu zangu, ni mwanadamu ajaribu kuiregesha ile imani yake ilivyokuwa na zaidi, mpaka ule moyo urudi kuwa na athar na ule moyo urudi kuwa na uhai na uweze kupenda kujikurubisha kwa Allah na kufanya ibada kwa wingi. Mimi nitaanza kujaddid imani zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kuuelewa mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna gani mwezi huu kulingana na kheri nyingi zilizomo na khasais, yani mambo special ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kisha tusiweze sisi kama wanadamu kufaidika na mwezi huu na kubadilika. Tunataka Ramadhani yetu hii iwe ni Ramadhani nyingine, si kama Ramadhani zile zilizopita. Na haya yatatusaidia sisi tukiweza kwanza kuufahamu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni siku nyingi ndugu zangu tunafunga na natija inakuwa ni ile ile, labda kuna mapungufu ya sisi kuweza kuufahamu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tufanye upya imani zetu kwa kuufahamu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutaeleza khasais zake kwenye kipindi cha pili biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هنا أثر نمر به وآيات تمر بنا، هنا كان.